Mpango wetu wa afya itahakikisha ya kwamba hata yule mama mboga ambaye hajawahi kulipiwa na serikali ya Kenya, hajui bima ya afya ni nini, hata wao wataenda hospitali, watatibiwa, wataenda nyumbani, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA italipa malipo yao ya matibabu. Hiyo ndio nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Tunaelewana watu wa Nairobi? That is my vision for this country. Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Nchi hii itabadilika. We are going to change this nation. Wakati sisi when we are around, itabadilika hii nchi before our own eyes. Mtaona wenyewe. This country is going to change. Na ndio sababu hiyo mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must, hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jamani? Tumengojea miaka nyingi bwana, story imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together. So askofu, mimi nataka nikueleze ya kwamba I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri.